Nataka tuje. Je, dalili za rafiki mnafiki ni zipi? Awe mke awe mume, utajuaje kwamba huyu rafiki yangu si rafiki yangu, kumbe anataka vyangu?
Ukimwona amekufata sana na maswali, tena akuchimba na zaidi, na ajifanya furahia kwa macho, basi jua huyu anakutafuta. Yule ambaye anajua kabisa huyu naenda kumuuliza hili na hili na hili, yaani anakufata mpaka wewe mwenyewe ajiuliza, huyu kwani kuna shida gani? Mpaka mkitembea hivi mwachagua vitu. Kwa mfano, tuseme tu mfano mzuri, tumtembea tumfika katika nyumba ya nguo za wanaume, tuanze kuchagua ya kwamba ah, hii na shemegi mumeo, hii enda. Sasa wewe tayari utajua, mbona asiseme Mumewe, mbona asiseme mumewe ama nduguye, mbona ataja mume wangu, kwani kuna nini?
Kwa nini? Ama hata nduguye, ama hata nani.
Ushaanza question. Waona hivi viatu, wamuonaje yule na ile hii nguo? Mchukulie, nitakukopesha. Yaani ni kama ambaye kamvalisha hivi, nataka kumuona we hivi, be hujaridhika, lakini yeye afanya nini? Tayari pale juu hapana question marks. Mimi siwezi kukuvalishia wewe nguo mumeo, ama niseme ah, ile nguo mumeo nakwambia alovaa leo, roho yangu, mume wa mtu roho yako, na ako na mke tayari. Sasa si unaona dalili za yani, na hatujui, si marafiki. Wewe wafikiria mumeo ako sawa kabisa na rafiki yako ako sawa, kumbe wewe wachimbwa.
Sasa huyo mwanamke, je, mwanamume naye atajuaje kwamba mke wake, rafiki yake pengine anamwendea kinyume katika mahusiano yake ama katika ndoa yake?
Wewe ukiona tu mwanamume ambaye ni mwanamume na hekima zake, sio mwanamume wa kwenda kwa watu. Yani mimi huyu ni rafiki yangu Mkala, basi kila nikitoka kazini naye twende twende, wajua siwezi mkataza, twende twende babu, upate chai alafu upite. Mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka sasa hawakimbiwa nakutafuta kule, kumbe mwenyewe alikuwa nkuhepa. Ah, twende twende, mpaka ansinywa, yani hata nilimkaribishia nini mara ya kwanza.
Hapo sasa.
Akifika nyumbani atakunywa chai amalize vizuri. Sasa na chai ijulikani imeisha, washaondoa nini nini, kila kitu shaisha. So wajua ni utoke basi na huyu mume ndo apate kuoga andaliwe tena vizuri. Waanza watoto njooni, wacheza na watoto.
Anko.
Haya, ekeni tuangalie habari. Jamani, huyo aondoka leo.
Ndio pale juu akajiuliza, mgeni akishakula kwa watu anafaa kuondoka baada ya muda gani?
Hana wewe wajua kabisa mumeo akila akimaliza yuasinzia. Yule atasema ah, yani aleta stori za kazini ili asipoondoke. Kumbe amwangalie yule mkeo. Wewe usipokujua inama mkeo afanya hivi, aanza ku mwisho atakuja aseme wacha mpitie na lazima kama kwanza uko na mzigo huendi mapema, lete kupelekee. Wampa mzigo, kifika hapa wambwa atankuja hata kanywa chai, wajua tu alikuwa aweke mzigo hapa ondoke. Sasa vinaanza vidogo vidogo, wewe umemwekea heshima kama rafiki, akija manake chochote ni baraka, lakini sasa kinaanza kuharibika. Usiweke vitu kwa ukaribu, vitaharibika, haviwezi kaa kwa ukaribu, lazima vitaharibika. Tena anaangalia huyu ananiandalia, ah, jamani, zaidi ya mke wangu. We hujui, lakini avisema katika roho yake. Mkala amemkaribisha kwa heshima ya rafiki yangu, lakini kumbe rafiki mnafiki, mambo yanaharibika.
Tena apate nguvu mpaka sengine yule mke anamuita kwa jina.
Eh, si mwisho atauliza mke aitwa nani?
Chai nzuri mamake fulani, chai yapendeza.
Bwana naye
Kuna mwingine nilisoma mahali, ni mtu ambaye anaeleweka, alikuwa na rafiki yake, rafiki yake wa kike. Mwanzo hata alikuwa si rafiki vile, lakini majirani mpaka wakaingiana, yani wakawa marafiki. Sasa akawa yule mwenzake si mtu ambaye anajielewa elewa katika mapishi, katika usafi wa nyumba. Sasa yule akija akawa sauti yamrekebisha, fanya hivi kwa nia nzuri, hakuwa na nia mbaya, lakini kumbe yule mume wake alikuwa akimwangalia akiona, ah, kumbe huyu yuweza zaidi kumliko huyu. Alafu wajua tena mambo ya kipwani, watu ukifika jioni jioni wafukiza udi nini na nini, mume akipita mlangoni asikia huku kwanukia, akienda kwake yasikia Harufu nzile zile.
Vumba.
Eh? Sasa kitambo akakimwambia, "Ah, nenda kamwambie swaibako basi akuganyie ule udi uje ufukize huku." Watu imfika Ramadhani kama hivyo wabadilishana visahani. Chakula kikipelekwa kule anakuwa anakula hiki kilicholetwa zaidi kuliko cha mke. Mwisho si watu walikwenda kapindua serikali.
Unaona?
Lakini ndio haya. Kuna mtu hapa ameniambia beste.